Yeah.
Siku zimeenda kama wiki inapita, kwa sababu kuzimu wanahesabu wiki ni kama miezi miwili. Yaani ndani ya wiki kuzimu imeshafanya vitu vingi vikubwa, vichafu, vibaya.
Okay. Wiki ya huku.
Ehe.
Okay.
Basi akasema, lakini nitakapokupiga huu muhuri takiwa ulete damu.
Okay.
Ile damu itakusaidia wewe.
Mm.
Basi kweli siku nilipelekwa nikapigwa muhuri.
Mm.
Nilikuwa nina kialama kabisa, lakini kikaja kufutika tu.
Mm.
Pigwa ule muhuri, alafu nikatumwa kwenda kwenye hospitali kutafuta damu.
Yeah.
Nilipofika kule nikaingia pale, nikamkamata dokta anayezalisha watu.
Yeah. Mm.
Maana yake kwa hiyo siku nilisimama mimi kama dokta.
Okay.
Yule dokta alichukua tu vifaa vyake vingine akaenda nyumbani akidai ya kwamba anaumwa sana, anajisikia vibaya.
Yeah. Mm.
Basi wakati ameenda kule nyumbani nilifanya hiyo kazi kwa muda wa siku hizo mbili.
Ni mwenzio?
Hapana, yeye alikuwa ni dokta wa kawaida.
Mm. Mhm.
Basi tukawa tumefanikiwa kupata watoto kama 40, wa kiume 20 na wa kike 20.
Mm. Mm.
Nikapeleka. Kwa nilipopeleka ile hali ikaanza kukata.
Mm. Mm.
Basi wale watoto wakawa wanawekwa kwenye vinu, wanatwangwa wale watoto. Baada ya hapo inakuwa ni kama sherehe sasa kwa wale ambao walikuwa hawajawahi kupata wale watoto, sababu wale watoto wanapokuwa uji uji unapopakaliwa inakupa kukusafisha.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa hawajapata wakawa wamefanikiwa kupata.
Mm.
Basi nikaanza kukaa vizuri hata kimwili, lakini macho yaliendelea kung'aa kama taa mchana, usiku.
Yeah. Yeah. Okay. Mm.
Na muda mwingine nilikuwa ninakaa nasikia kama sasa kuna vitu fulani vinaingia ndani yangu, yaani kuna nguvu inaingia mpya tofauti na ile.
Mm. Mm.
Basi baadaye ilikuja kuwa vita kati ya yeye na Abdurrahman Kuzimu kwamba kwa nini ulimwelekeza haya, ungemwacha akaendelea kuingia ndani ya uharibifu, maana ni kila nikimwambia hanielewi.
Yeah.
Kwa hiyo ukawa ni ugomvi kati yangu mimi na yeye.
Mm.
Hata alipokuwa akija muda mwingine nilikuwa sihangaiki naye sana, na nikamwacha humo chumbani nikaondoka.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini huko ulikoondoka, huko huko ulipo, unashangaa unarudi umeshika kichwa kizito kinauma.
Mm. Mm.
Yani ni sasa, yani mwanamke mwenye kiburi ndani ya ndoa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukifika ukiingia ndani, yani utakutana na kipigo.
Okay.
Wazazi watakuwa wanasikia tu mlango tu pa, kama ni kwenye ukuta unasikia tu mtu anabamizwa. Kwa hiyo mama atasema tu, yani baadaye mama atawasha udi, atakukalisha pale sebuleni, ataanza kumhoji kwamba kwa nini sasa unamfanyia hivi mwenzio, mnapigana.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Maana yake wazazi wakawa wametambua nina mwenzangu lakini ni jini.
Okay.
Na wao wakawa wanaamini siku moja nitakuwa tajiri kupitia jini. Kwa sababu jini aliahidi vitu vingi kuvileta na kuvionyesha.
Okay. Sawa.
Basi kwa wazazi walishikwa hivyo akili, walishikwa sana.
Mm. Yeah.
Wakawa wanasema umetuahidi kutupatia nyumba, vitu vingine sawa mnaleta, lakini ndio hivyo sasa, mbona leo mnapigana?
Mm.
Na ukipigwa unaweza kukaa siku mbili hujatoka ndani. Maana hata hii rangi nilionayo inakuwa ni kidogo nzuri, maana yake unakuwa mweusi, yani mweusi kupitiliza.
Okay. Ah. Okay.
Kwa hiyo mpaka siku ambayo utatolewa msamaha ndio rangi inaanza kurudi.
Mm. Sawa.
Basi siku ziliendelea, nikiendelea kuishi kwa vipigo hivyo hivyo, kwa sababu nimechoka yale maisha.
Mm. Yeah. Mhm.
Maisha ya kila siku kuua mtu, maisha ya kila siku kuharibia watu, kuharibia watu uchumi, kuharibia watu ndoa zao.
Yeah. Mm.
Nimechoka sasa, natamani niyaishi maisha mengine.
Mm.
Basi tukaendelea hivyo hivyo kwa kuishi kwa kupigana.
Mm.
Hata ukisemeshwa tu na mtu hapo nje ambaye ni mwanaume, linapanda, linaanza kufanya ugomvi.
Yeah.
Yaani ugomvi mtaani, unagombana bila kuchoka, unavimba, unajaa. Mpaka mtu ukushika tu mwenyewe anaona siwezi nikamshika, mpaka aitwe baba yangu au mama awepo karibu ndo anawashauri, basi linatulia sasa.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa likiulizwa mara nyingi ilikuwa lina hasira, ilikuwa haliongei mpaka siku ambayo litakuja lipande lenyewe.
Yeah. Ah, okay.
Yaani kuna dalili fulani na ishara nilikuwa nazo, likitaka kupanda unajua.
Mm. Ah.
Maana yake hiyo siku yaani nitakuwepo kuwepo tu, hamu ya kula hamna, kichwa kinauma.
Yeah.
Kwa kweli ni mateso, haikuwa raha.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nikaendelea na hayo maisha, nikaendelea na hayo maisha, nikaendelea, nikayavumilia.
Yeah.
Mwisho wa siku nikaambiwa leo nataka nikuoneshe kuna surprise yako tu, kitu kizuri utakiona.
Mm. Yeah.
Nikiwa sijui sasa kwamba Harishi alilala wapi, lakini kumbe alikuwepo.
Mm. Yeah. Mm.
Alikuwepo.
Mhm.
Basi siku hiyo nikatoka, akaniambia utanikuta kwenye ufukwe ili tushuke wote kuzimu.
Mm. Yeah. Mm.
Nikawa nimetoka mpaka kwenye fukwe hizi, sehemu yote tu yenye maji maji, kwa napenda kukaa maji yaliyotulia, yanayoenda na yasiyoenda, lakini hiyo sehemu yenye maji.
Mm. Mm.
Nikatoka nikaenda nikasimama pale.
Mm.
Baadaye nikaona tu kuna mtu ananipungia mkono, nikagundua ni yeye.
Mm. Mhm.
Basi nikaenda nikaingia kwenye hicho kiboti, kikaenda ikapotelea huko huko, maana hakuna ambaye aliona nimeenda wapi.
Yeah. Okay.
Nilipopotelea huko akanipeleka sasa, kuna sehemu ina mamiti mengi makubwa, alafu ina vitu fulani vimefungwa kama vikengele.
Yeah, yeah.
Akasema mimi mtu yoyote anayenikosea huwa namleta huku.
Mm. Okay.
Tulitembea sana, tumefika pale nikawa nimemuona Harish.
Mm.
Yupo kwenye mateso, yupo kwenye minyororo, amefungwa.
Mm.
Akaniambia unamjua huyu? Pale pale tu yeye alitosha, yani sura yangu mimi akaipeleka kwake, alafu kwenye kifua chake yule mtu akaweka kama TV.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa nikaanza kuona toka nakutana na Harishi anahangaikia mimi kuweza kupona.
Mm.
Kwa nikawa nimemgundua kwamba ni yeye, lakini na yeye pia alivyotaka kunigundua pale pale akampiga upofu.
Yeah. Yeah. Okay.
Akawa ameacha, akasema huyu baada ya siku 3 analiwa nyama, na nyama hii utaila wewe, lazima uwepo na misukule yote itamla nyama.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa kweli ilipofika hiyo siku kwa kuzimu, hakuna kujidanganisha kwamba unaumwa.
Mm. Yeah.
Yaani kanisani unaweza ukasema mimi leo Bwana siendi.
Yeah.
Lakini kuzimu uweze ukasema kwamba leo ninaumwa najisikia vibaya.
Haipo.
Haipo, utaenda hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nilijikuta nazungumza, namwambia mimi sitaweza kwa sababu kuna kazi nyingine ulinipa. Akaniambia hapana.
Mm.
Lazima ushiriki kula.
Yeah.
Kama wewe ulimla mke wangu mimi ambaye nilimuoa, na majini mengi yanapenda kuoa wanadamu.
Mhm. Mm. Okay.
Jini hawezi akaoa jini mwenzake.
Mm.
Wachache hatakuwa hana malengo naye, hatakuwa hana kusudi naye.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ilifika hiyo siku ya kuliwa nyama,
Mm.
basi tukawa tumemla nyama. Japokuwa unakula katika hali ya maumivu, unakula katika hali ya kuwaza mengi kwamba kwa nini nayafanya haya, kwa nini nayatenda haya.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini ile kwa nini baadaye inapotea, na ikipotea inaweza ikapotea hata ndani ya miaka 2.
Hey.
Usitafakari tena kwa nini.
Walikuwa wanaondoa kwa muda mrefu.
Yaani kwa muda mrefu sana.
Mm.
Ndio maana unajikuta ukiangalia vijana wa 12, ukiangalia kila aliyekuwa ananisogelea kwa ukaribu.
Mm. Yeah.
Hata kuna mtangazaji mmoja wa RFA alikuwa anaitwa Godfrey Kusolwa.
Yeah. Mm.
Alinipenda sana kufanya naye kazi ya kutangaza nyimbo za Kihindi.
Yeah.
Kipindi kinaitwa Asian Flavor.
Mm.
Tulivyoanza tu ule ukaribu wa kuzungumzia hayo mambo, sababu nilikuwa napenda sana nyimbo za Kihindi na huyo jini mwenyewe alikuwa ni Muhindi.
Mm. Okay.
Likaanza kuweka mipaka.
Mm.
Yani hakuna, hakuna, ikawa hakuna. Na mpaka baadaye Godfrey akahama, akaelekea Dar es Salaam.
Mm.
Nikaambiwa, nikamtafuta nilivyokoka, nikaambiwa yuko Clouds.
Mm. Mm.
Baadaye kupata namba yake nikamtafuta, nikaambiwa yupo Clouds tena yuko sijui wapi wapi kwa East Africa.
Mm.
Kwa hiyo nilijikuta nawaza mambo mengi kwamba huyu mtu angenivusha kwenye hatua fulani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo siku zinapozidi kwenda unazidi kuwa mharibifu.
Yeah.
Unaharibu mpaka ukoo.
Mm.
Unaharibu kila kitu. Unaweza ukatengeneza msiba, kumbe wapo unaowatafuta.
Yeah. Okay.
Yaani kuna mtu unayemtafuta huenda ana nguvu ya Mungu sana.
Mm.
Sasa unamtafuta yeye kama yeye uweze kumuangamiza. Kwa hiyo nilijikuta nimekaa kwa huo muda nawaza itakuwaje?
Mm. Yeah.
Maisha yangu yataendaje?
Mm.
Wakati nawaza hivyo alinitokea.
Yeah.
Akaniambia nataka tusafiri na ndani ya wiki moja.
Yeah. Mhm.
Ila inatakiwa hapa upotee kabisa, usionekane pale nyumbani.
Pale nyumbani. Mm.
Nikamwambia napoteaje na mtoto wangu? Akasema ukianza tu kuzungumzia habari za mtoto naweza nikakutwaa wewe au nikamtwaa yeye.
Mm. Mm.
Kikubwa kinachotakiwa ukubaliane na mimi.
Okay.
Kwa kuna wakati nilikuwa nafunga safari ya kuondoka kabisa.
Mm.
Nabeba mpaka nguo nasafiri, kumbe nipo tu.
Okay.
Nimo humo ndani lakini hawanioni. Maana yake ukifika muda wa mtoto wangu kunyonya usiku namnyonyesha.
Ah, okay. Mtoto akiwa anajua hajui.
Akiwa hajui. Maana yake unaenda katika ulimwengu wa roho unamnyonyesha,
Okay, sawa. Mm.
unaondoka.
Okay.
Basi baada ya kuyatenda hayo tukaambiwa sasa kuna mabibi wawili wanatakiwa wafe.
Hizo safari ilikuwa ni wapi?
Zilikuwa ni mbali.
Kufanya nini?
Kule tulienda kwa ajili ya kutengeneza gamboshi mpya. Kuna siku ya kuzindua gamboshi mpya.
Okay.
Maana yake mnakutana na wachawi wote, mnakutana yani wale wakuu wakuu wote.
Mm. Mm.
Ni kama unavyoona leo rais anasafiri, anaenda sehemu kwa ajili ya mkutano wa kutengeneza mazingira ya fedha, uchumi, ndivyo ilivyo.
Yeah. Yeah.
Kuna sisi tulikuwa tunaelekea hayo maeneo, kifika maana yake kuna jinsi hata ya kuboresha jinsi ya kuua watu.
Mm.
Maana yake kuna kuua kwa macho.
Mm.
Unaweza ukamtazama tu mtu ukawa unamtazama kumbe unamnyonga na kufa.
Okay.
Unaweza ukaua mtu kupitia mwili wako. Ni kijana, wale vijana ambao wanapenda sana wanawake.
Mm.
Yani amekaa, unavyokuwa unavua nguo moja moja na kutazama, yeye anakufa.
Eh.
Kwa hiyo tuliendelea kujifunza hivyo vitu na kuwafundisha wale watu.
Vijana. Eh. Hapo kwenye tukio hilo, katika hiyo mbinu mojawapo hiyo ambayo umeizungumza,
Mm. Mm.
nilikuwa nakuuliza swali katika namna ya ile mbinu mojawapo ambayo mlikuwa mnaitumia, hiyo mbinu ya kwamba mtu anapokuwa yupo katika chumba mmekwenda kwa ajili ya kufanya kitendo cha aina fulani.
Mm. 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 Sawa.
Sasa mbinu mojawapo ni kwamba unapovua tu zile nguo moja moja ile, labda umevua hiki, taratibu ndo anakuwa ananyongwa,
Mm. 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 Yaani yeye anakufa kwa sababu unatumia mwili.
anakufa. Yeah.
Kuna wakati unatumia macho, kuna wakati unatumia mwili, kuna wakati unatumia jinsi ya mnavyoongea tu pale.
Mm. Mm.
Kuna wakati unatumia kucha.
Mm.
Kuna ile mmekaa mnazungumza, mtu anakushika hivi, maana yake anaondoka na damu.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta unafariki.
Ah. Ah, okay.
Kwa hiyo ukishafariki pale anaondoka, anakuacha.
Mm. Okay. Sasa hapo itakuwa ni upendeleo wako wewe kwamba aone mpaka sehemu gani kwenye nivue mpaka kiwango gani cha nguo.
Yaani hata kama ukiwa umeishia tu kwenye kiuno, kwa sababu tayari unakuwa umeshaunganishwa, yani yeye ameshaunganishwa na wewe kwenye mwili kwamba nitakapokuwa navua hii nguo na yeye ndo anakufa.
Mm. Mm. Na ndo anakufa. Huyo ni yule mlengwa sana
Ni yule ambaye anatafutwa, anatafutwa.
anatafuta. Au inaweza katokea tu siku umejisikia labda kuna wale au wale wasumbufu barabarani wanapita alafu wanataka siku hiyo hiyo mmalizane.
Kuna wasumbufu, kuna wang'ang'anizi, kuna wengine anaweza akajikuta katika mwili labda amekutumia chochote, amekununulia hata juisi zaidi vijana walivyo, haoni hasara, anatamani ile pesa yake naye akaifanyie kazi, isiende hivi hivi, mpaka wengine wanatokea ugomvi, wengine wanabakwa.
Mm. Mm. Yeah. Ah, isiende hivi hivi. Mm.
Sasa kama wewe anakuwa hajakujua, hajakutambua, ndio inafikia hiyo hatua sasa.
Yeah. Na mtu hivyo huwezi kumtambua.
Ni ngumu, lakini kwa sisi tulikuwa tunatambua kwamba huyu amebakiza siku mbili tu kufa.
Huwezi. Okay.
Unaweza ukaenda naye sehemu akahemea kila kitu, kuku nini, lakini asirudi mzima.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Kabla tujaendelea hapa. Na, kuna watu nafikiri pengine watataka wakupigie simu, uwahudumie, wakuulize vitu fulani hivyo.
Sawa.
Hebu tutajie namba yako hapo, sababu kuna watu pia naona walikuwa wanaanza kuulizia namba.
Sawa kabisa.
Mm.
Namba yangu ni 07 82 43 45 94.
Mm. Yeah.
Ni 07 82 43 45 94. Hiyo namba ukipiga inapatikana muda wote.
Yeah.
Muda wote iko hewani.
Okay. Sawa.
Ndio.
Sasa tuendelee pale ambako kulikuwa kuna wazee Wawili wanahitajika kufariki.
Ndiyo.
Ilikuwaje?
Hawa wazee maana yake ni waliokuwa wakifuatilia. Unajua kuna mzee anaweza akawa anakufuatilia nyendo zako, hata mvue ukoje, unaendaje, yani wenyewe walikuwa ni wakutaka kujua tu.
Yeah.
Hey, sasa mtu wa kufuatilia mara nyingi pia huwa hatupendi. Kwa hiyo mtu akianza kukufuatilia unatafuta njia haraka ya kumtoesha kwenye mipango yenu asije akawaharibia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tulifanya njia mapema, tukawa tu tumewaua na wenyewe. Tukawa tumewaua wakapelekwa kuzimu basi.
Walikuwa ni wachawi au ni watu wa kawaida?
Wao walikuwa ni watu wa kawaida.
Lengo lao lilikuwa ni nini kufuatilia?
Kufuatilia maana yake wanapoona binti mtaani umekuwa haushikiki, haueleweki. Unajua kuna mtu unaweza ukawa unaishi na mtu hayo mazingira tu.
Yeah.
Usiwe mtumishi, usiwe muombaji, usiwe unaijua Biblia. Yaani huenda hata usiwe, yani hausali.
Yeah.
Lakini kwa matendo ya mtu ukajua huyu mtu ana shida. Kwa ndivyo ilivyokuwa kwa wale wazee.
Okay.
Walikuwa hawasali, yaani walikuwa wanaishi tu maisha ya kwa wao kama wao, lakini walikuwa wanapenda kufuatilia na kujua nikoje.
Okay. Sawa. Baada hapo?
Baada ya hapo tuliendeleza na kazi za ujinini. Kuna kazi za kila siku, kuponda ponda misukule, kutengeneza unga wa kuharibu makanisa, kutengeneza sana sana ni makanisa sana sana, kwa sababu makanisa yalikuwa na nguvu ya Mungu au eneo lolote lenye nguvu ya Mungu.
Yeah.
Tunaenda pale tunatengeneza ule unga wa kuziba. Tukishaziba, maana yake hata inaweza ikawa ni njia ya mchawi. Ndio maana kuna watu wanapokuwa wanafanyiwa maombi, mapepo yanaweza yakalipuka asipoona mchungaji au mtu yote anayemuombea kwamba kwako kuna njia kupita wachawi, basi yeye mwenyewe pia atajigundua, kwa sababu mchawi anapopita kuna vitu anaviacha.
Yeah. Okay.
Hata kama kurogi, kuna vitu anaviacha. Anaweza akawa ni akafunga riziki fulani, uchumi ukapungua, maana yake kuna kitu fulani anakiacha pale ambacho sio kizuri.
Okay. Na hicho kitampata mtu yoyote anayepita eneo hilo.
Kinampata mtu yoyote anayepita eneo hilo, maana yake yoyote aliye wa karibu yako anakuwa ndani ya hilo.
Okay.
Ndio maana unaambiwa kuna baraka, naambiwa na imani hata Ayubu alivyoanza kupata baraka, hata jamaa zake walianza kupata baraka.
Yeah. Okay.
Lakini tunakuja kuona kwa Daudi naye alivyoanza kupata baraka baada ya kuwa mfalme, baraka zilitembea mpaka kwa watoto wake.
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo, mchawi anapopita mahali huwa anavuruga vitu fulani.
Okay. Sawa. Nini kiliendelea?
Kilichoendelea pale, tuliendelea na kazi za kila siku, kwa sababu kule kila leo kuna kazi. Maana yake hapo sasa tunaenda kuangalia maisha ambayo sasa mimi nataka kunikuta ya kumtafuta huyu Mungu.
Okay.
Baada ya kufanya mambo mengi sana ya kuua watu kupitia magari, ndugu zangu. Nakumbuka niliambiwa nitoe ndugu 50.
Nani alikwambia?
Niliambiwa nitoe na watu fulani ambao wapo kwenye guba nyingine, kwamba utoe ndugu 50 na upande wa mama na upande wa baba.
Okay.
Ukishawaleta hao pia na sisi huko pia tutakupa cheo ambacho tutakupa, utakuwa unasimamia vitu fulani vinavyotokea ujinini wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanikiwa kupeleka hao watu 50 na 50, jumla kwa watu 100.
Okay. Unawakumbuka?
Ninawakumbuka kwa sababu ni ndugu wa damu kabisa, yani ni ndugu wa damu.
Tukio la kila mmoja mmoja unalikumbuka? Tukio la kila mmoja mmoja unalikumbuka?
Nalikumbuka kwa sababu tulitengeneza msiba, alafu tukatafuta kosta tu ambayo watu walikaa wakafika 50.
Yeah.
Baada ya kwenda wakawa wameanguka na lile gari, hakuna aliyebaki. Na upande wa mama pia na kwenye hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni unatengeneza trick tu. Baada ya hapo watu wanafariki basi.
Sawa.
Kwa hiyo nilibaki kwenye maumivu hayo nikiwaza, kwa sababu mwenzangu hakuwa na wazazi.
Yeah.
Aliwahi kulelewa tu na watu maeneo ya Mabatini. Basi baadaye nikasikia ya kwamba nyumba yake inauzwa, maana alikuwa tayari ameshajiwekeza yeye kama yeye.
Okay.
Nikasikia tena gari yake inauzwa, nikasema acha tu auze, kwa kuwa na mimi nitapata vya kwangu.
Siwezi kugombana na ndugu ambao hawakuwahi kuniona. Kwa sababu kama nilivyosema nyuma kwamba kila tulikuwa tukihitaji kwenda nyumbani, alikuwa anaweza akaendesha gari mpaka maeneo ya nyumbani. Akifika maeneo yale anakosa kabisa nguvu ya kwenda au anapigiwa simu.
Yeah.
Yoyote ile jini lilikuwa litaki nipate maisha yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo baada ya muda kupita,
Ndio.
nikaendelea na kazi za kule, nikasahau kabisa. Siku moja nakumbuka nilikuwa sasa nimekaa tu sehemu nikitafakari, nikiwaza, mtoto wangu alikuwa amelala. Kuna watu walikuja wawili wakaniambia tunakuhitaji ufanye kazi na sisi.
Walikuja kiroho physically?
Walikuja kiroho, yani nikiwa nimekaa nikaona kuna watu wawili wamenitokea, ni wa watu wa kuzimu nyingine.
Yeah.
Unajua kuzimu ina sehemu tatu ambazo ni kubwa, lakini na yenyewe imegawanyika.
Okay.
Basi baada ya hapo wakaniambia tunahitaji tufanye kazi, na hiyo kazi itakupa cheo kingine tena.
Ndio.
Maana yake unaweza ukafika. Ndio maana kuna watu ambao unakuta makanisani ananena kwa lugha, mchungaji unahisi ananena kwa lugha labda roho wa Mungu, ila ukienda kumwekea mkono unakuta ni mapepo.
Okay.
Sasa huwa iko hiyo sehemu ambayo tunajifananisha na watu wa kanisani.
Okay.
Wakati ananena kwa lugha na wewe, yani lile pepo linaingia kwenye mwili wa yule mtu, unaweza kusema kanisa zima limeshikwa na nguvu ya Mungu, lakini itakiwa hapo mchungaji uwe na macho ya kuona kwamba hii muda mwingine sio nguvu ya Mungu, kwa sababu kule pia tunajifananisha. Kwa mfano, iko sehemu imeandaliwa ya madhabahu kama kanisani, na anayesimama pale ni jini.
Yeah.
Kwa hiyo ibada inavyoanza kuongozwa huku, wanakuwa wameshapangwa na kule chini pia viongozi ambao wao wanaenda kinyume tu, yaani wao hawaendi kama jinsi ambavyo. Ndio maana ukaanza ukashangaa sifa haiendi vizuri, na unaambiwa sifa ikiharibika tayari hata ibada imeharibika.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na kule pia wanakuwepo wameandaliwa watu ambao hata kama wataimba Bwana wa mabwana unaweza, wao watasema Mungu hauwezi, hakuna unachoweza kukifanya.
Okay.
Wao watageuza, kitakuwa kinyume.
Okay.
Sasa nikawa nimeambiwa kuna hilo jambo takiwa nilifanye kwa ajili ya kushika ndimi za watu.
Sawa.
Hizo ndimi za watu kanisani zisiweze kufanya kazi. Muda huo lile wazo sasa la kwamba nilikuwa natafakari kwa habari ya kifo cha huyu mtu na mtoto wangu nitamleaje, nikiangalia sina kazi, nipo tu ni mtu ambaye ni mzururaji tu, kwa sababu ilifikia tu sasa nikaanza kuvuta bangi.
Yeah. Okay.
Nikavuta bangi, sigara, pombe zote. Yaani nikawa nimebadilika kutoka kwenye ile hali ya utulivu angalau kwa sehemu, nipo kwenye hali nyingine kabisa.
Yeah.
Basi baada ya hapo nikaambiwa natakiwa tukutane na wewe saa 8 za usiku, ambao unakuta ni muda wa kunyonyesha mtoto.
Yeah.
Basi muda huo ilibidi hiyo siku nilale sasa. Maana yake nilikuwa nikilala mtoto wangu analala na mama yangu.
Okay.
Ili kwa ajili ya kujua huyu mtu ameenda kuongea na wenzake, ameenda kuzungumza na majini wenzake. Kwa hiyo ilibidi nilale ili saa 9 niweze kuchukua kile kiti cha kifalme cha malkia ambacho kilikuwa kule chumbani kwangu, niweze kupaa sasa kuelekea maeneo ya Nigeria, Lagos, ambako nimeambiwa nitaenda kupata maelekezo.
Sawa.
Kwa hiyo nilifika kule nikaingizwa kwenye chumba kingine tu tofauti. Nikaenda nikapewa maelekezo, kuna watu kama watatu wanatakiwa wafe.
Yeah.
Baada ya hapo nikaambiwa kuna watoto wachanga wanahitajika kwa ajili ya kutwanga ile damu na mchanganyiko wa mwili tuweze kupata kuulia mtu anayefanya biashara.
Okay.
Wengi wanasema maji ya maiti. Hapana, kuna sasa ile damu ya mtoto mchanga au lile kondo la nyuma. Maana yake mzazi anapozaa pale unaondoka navyo vyote, japokuwa unamwachia kini macho. Baada ya muda yeye ataona kama vile limetolewa na dokta, limewekwa mahali, lakini lile pia lina kazi nzito sana kule kuzimu.
Yeah. Okay.
Basi baada ya huo muda kupita, nikaambiwa tunahitaji watoto kama 25 na hiyo kazi niifanye kwa muda wa siku 2. Nikawaambia kazi hii nitaitimiza. Kwa hiyo niliweka sahihi ya kutimiza ile kazi.
Okay.
Baada ya kutimiza ile kazi, kuweka ile sahihi, Wakaniambia inatakiwa sasa urudi duniani ukajipange, siku utakayokuja hizi kazi zote uzifanye kwa wakati mmoja. Sikukataa, nikawa nimeondoka. Maana yake nilikuwa naweza nikalala siku mbili. Sasa ndani ya siku mbili, yani unakuwa ni kama mtu aliyekufa.
Kulala siku mbili vipi?
Lakini kwa kuwa wao walikuwa wameshatambua, walikuwa hawaniamshi, wananiacha tu.
Nyumbani. Okay.
Sasa ile siku kuna wakati pia unarudi unaamka mwenyewe. Kwa hiyo nililala ile siku ya kwanza, siku ya pili tunapokea maelekezo. Nikawa nimerudi duniani, nikakuta tu mtoto wangu analia. Maana yake ni kama nimemwachisha sasa.
Okay.
Hakuweza tena kunyonya maziwa yangu. Basi baada ya muda kupita hizo siku mbili, siku ya tatu nikaambiwa kwamba tuna kikao. Wewe kama mama mfalme inatakiwa uhudhurie, mfalme hayupo.
Yeah.
Nikasema hamna shida. Nikajipanga, nikavaa mavazi yangu. Kuna gauni moja ambayo ni shela. Nilivyokuwa nimelala, nakumbuka mwanzoni sana nililala nimevaa nguo za kawaida, nikaamka nimevaa shela.
Yeah.
Hiyo shela ilikuwa ni shela ya muda mwingine unaendea kwenye vikao. Kwa hiyo nikawa nimevaa nikalala.
Yeah.
Baada ya kulala nikajikuta nimefika yale maeneo ya kwenye kile kikao.
Yeah.
Baada ya kukaa kule kwa muda, nikawa sasa naambiwa umefika wakati wa kuwapeleka wazazi. Yaani baada ya kufanya hilo tukio, nikaambiwa umefika wakati wa maandalizi ya kuwapeleka wazazi.
Yeah. Wazazi wako.
Wazazi wangu mimi, kwa sababu ni siku zimepita, ni muda mrefu, nilikuwa nimeshatoa damu za watu wengine.
Walikuwa wanawahitaji.
Tunakumbuka muda huo nilikuwa nishatoa ndugu kama 50 kwa ajili ya kuongeza cheo na kujikuza mimi kama mimi.
Yeah. Ndio.
Basi nikawa nimekaa pale nikiendelea kutazama jinsi misukule wengine wanavyofanya kazi, maana kule kazi ni muda wote kazi zinakuwa zinafanyika. Kuna basi ilikuwa imeangushwa na mtu ambaye naye alikuwa ananifuatia mimi kwenye kufanya uchawi. Kwa hiyo wale misukule walikuwa wana kazi ya kuchukua watu, walikuwa wana kazi ya kuchukua damu, kuziweka.
Okay.
Baadaye nikawaambia hii damu haitoshi, huyu aliyofanya hii kazi aongeze tena mabasi mawili.
Okay.
Kwa hiyo nilijikuta ameenda kufanya hiyo kazi, na mimi kazi zilikuwa zinapungua, zilikuwa zinakuja kazi zile kubwa, kwa mfano za kwenda kukutana na vikao vya kifrimasoni, wale watu ambao nafikia tu sasa kabla hajamtoa mtu kule, nitakiwa yule mtu apite kwenye mikono ya kuzimu.
Yeah. Okay.
Kuzimu na Freemason vina tofauti.
Kuna tofauti.
Vina tofauti kwa sababu muda mwingine huku wanakaa kikao wakiwa wamevaa suti nzuri kabisa, lakini unakuta ndani yao watu wana matatizo, mwingine anaumwa, mwingine ana kidonda, mwingine unaweza kukuta anapenda kuvaa kofia, kumbe ndani ya kofia kuna kitu kimeshagawekwa ambacho kinamcontrol yeye sasa.
Okay.
Kwa hiyo nilihudhuria hizo sehemu zote kwa vikao. Baadaye nikarudi sasa kufanya ile kazi ya kwenda kutafuta watoto 25 ambao walikuwa na mahesabu 10 wanakwenda kutolewa kama kafara upande wa Freemason, ambao 10 pia wanaenda kuzimu ndogo, na wale watano maana yake tutawatumia sisi kama mama wa mama Malkia pamoja na wafalme.
Yeah. Yeah.
Kwa tulijikuta tunapata hao watoto wote, maana nilienda hospitali moja ambayo ni kubwa kwa hapa Tanzania, ni kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nilipofika pale nilijibadilisha, nikawa nimevaa sura ya dokta anayezalisha kwa usiku.
Okay.
Na siku hiyo wamama walikuwa wengi sana. Kwa hiyo tuliweza kufanikisha kupata hao watoto wote. Baada ya kupata hao watoto wote, tulijikuta sasa tunakamilisha hiyo kazi.
Yeah.
Kamilisha hiyo kazi, tukaja kukaa kwa ajili ya kuzungumzia kazi nyingine ambayo naikumbuka hiyo. Niliambiwa nikamtafute mtu mmoja mwenye asili ya Kiarabu.
Yeah.
Yule mtu alikuwa na nywele zake zilikuwa zinahitajika kufanikisha mambo fulani ambayo yale mambo maana yake ni siku ya kupewa waganga zile nywele, wale waganga ambao wamejihusisha au wamejiunganisha na kuzimu. Kwa hiyo tulijikuta tu mimi mwenyewe, kwa sababu kuna mganga karibu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Hiyo siku ilibidi ajiandae mapema na wote tulipaa tukawa tumeondoka tukaenda kule.
Okay. Yeah.
Basi yule mtu alikufa kwa ajali. Baada ya kufa kwa ajali, Tulifanikiwa kutoweka na kichwa, maana kuna wakati unaweza ukaambiwa ulete kichwa tu.
Mm.
Ukipeleka mwili mwingine inakuwa ni adhabu, maana yake umeenenda kinyume.
Okay. Mm.
Kwa baada ya kufanikiwa kumpata pia huyo mama, alikuwa tu na kazi zake nzuri, tukawa tumeacha mwili huku, lakini tulichukua kichwa tu tukawa tumetoweka nacho.
Yeah.
Maana yake ni kama kifo alichokufa ni ajali, kama kichwa kilikatwa na upanga.
Okay.
Baada ya muda
Mm.
nikawa nimeulizwa swali ya kwamba wazazi wako wanakuja lini? Kwa kuzimu wanahesabu miezi 6 ni kama mwaka unapita kwao.
Mhm. Miezi 6.
Maana yake kazi zinazofanyika kule kila leo zinatimia, tofauti na mwanadamu anaweza akaweka malengo yasitimie, lakini kuzimu kila leo huwa wanapambana kutimiza jambo.
Okay. Yeah.
Ndio maana wanawaambia hata wakati ile gari imeanguka pale Bohari,
Sawa. Mm.
hakuna mtu aliyetegemea kwamba gari ya hela inaweza ikaanguka. Kwa hiyo tunapanga toka mwanzo, tutengenezeje, tukaeje ili jambo liweze kutimia.
Mm. Yeah.
Tofauti na Wakristo na mtu yoyote ambaye anamcha Mungu kipekee kama yeye, jambo linaweza lisitimie akaona kawaida.
Mm.
Lakini kuzimu unaweza ukapanga malengo yako, wao wakayageuza, ukajikuta hata moja halijatimia, wanageuza.
Okay. Wanageuza.
Maana yake ni kama mara nyingi wanageuza vitengo kama 6 kwenye maisha ya mwanadamu.
Mm.
Kuna kulifanikisha unataka kufanikisha, kuna jambo kama ndoa.
Mm.
Ndoa unaweza ukashangaa tu mwishoni ndoa imegeuka au mchumba haeleweki.
Mm.
Wanageuza. Yaani kuna vitu wanajua tu itafikia wakati hivi vitu havitakuwa na njia nyingine tena ya kuweza kufanikisha.
Mm. Okay.
Kwa mara nyingi wao ni watu wa kufanikisha mambo yao kwa spidi na haraka, tofauti na sisi ambao tunamtafuta Mungu au ni waombaji.
Okay. Yeah.
Muombaji unaweza ukawa unaomba lakini tayari kinywa chako walishakikamata wakakifungia mahali.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo unajikuta unaomba lakini hakuna vitu vinavyofanyika. Unaanza kujiuliza au ni mizimu ya nyumbani. Ndio utakuta leo kuna wachungaji wanatambika, wanatambika kabisa, wanaenda nyumbani.
Mm. Eh.